Eneo hili la chuo cha anuai cha The Kabete National Polytechnic ambapo niko na jopo maalum la watu ambao wako katika taaluma ya udaktari ambao tunabadilishana nao mawazo mawili matatu kuhusu kizungumkuti ambacho kimekumba sekta hii ya afya. Kumbuka kwamba kwa sasa kipindi cha Dau la Elimu kimeamua kuondoka ndani ya studio, tuko nje kwenda katika taasisi mbalimbali za elimu, ndiposa basi endapo basi ungependa tukutembelee katika taasisi yako ili tujue mada gani ambayo unataka tuzungumzie, usisite kututafuta kupitia anwani ya tovuti kwamba www.standardmedia.co.ke au anwani yangu ya barua pepe ni fotieno@standardmedia.co.ke. Kumbuka kwamba kipindi ni Dau la Elimu, kwa hivyo usisahau kutaja kwamba Dau la Elimu, tunaomba uje kwetu ili tubadilishane mawili matatu. Daktari, karibu sana. Wewe ulipokamilisha taaluma yako, mbona haukuenda kufanya kazi Afrika Kusini ama Marekani? Maanake naona siku hizi madaktari wanaamua kuondoka tu, na hiyo inatupa wasiwasi kwamba taaluma hii ama sekta ya afya inaelekea wapi bwana?
Kuna sababu za what we call personal reasons ambazo zilifanya nisiende, lakini ni kweli wengi wetu ambao tulimaliza nao shule saizi wako nchi za ng'ambo.
Walienda.
Walienda.
That is brain drain.
Walienda manake ulipata wakati huo maisha ilikuwa ngumu kwa daktari. Hakukuwa na mtu wa kuwatetea na walikuwa wanasumbuliwa, kwa hivyo ikaona ni vizuri waende. On my part niliamua kubaki nihudumie Wakenya wenzangu na nione ni jinsi gani naweza fanya tuweze kubadilisha vile mambo ilikuwa inafanyika wakati huo.
No. Kwa hivyo Muiruri, wewe ukiangalia huenda ikawa, maanake nikiangalia umri wako ni kijana barubaru, ambapo labda ukiwa daktari ambaye umechangamkia kazi yako, ungependa labda ukitoka hapa ukishahitimu, basi huenda ikawa huduma zako hatutazipata bana.
Bila shaka mimi kama Jenga ni Mkenya na wakati mwingi kuna hilo tamanio la kutoka nchini uende Marekani ama kwingineko ambako watakupa labda mishahara mizuri, makazi mema, lakini ukweli ni tusipoitumikia nchi yetu hakuna ambaye ataitumikia nchi yetu. Marekani ni Marekani kwa sababu kuna Wamarekani wakati ambapo Marekani ilikuwa inang'ang'ana walisimama na nchi yao. Kwa hivyo mimi ikiwa nitafia Kenya niking'ang'ana kuwatibu wagonjwa, wacha iwe, kwa sababu baba mzazi ni mwalimu, na wakati mwingine huniambia inafika wakati unagundua ya kwamba huna nchi mbili. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Marekani ukapata pesa, hizo pesa zako utazipata, lakini je, Wakenya wenzao mliosoma na wao, mliolelewa na wao wanakuhitaji, mbona uwapotelee kwa sababu ya shida za nchi?
Ndugu Mkenya Mlama, jina lako ni jina la kimajazi bana. Unapoitwa Mkenya, wewe ni Mkenya, hapa ni Kenya bana. Lakini wanasema kwamba Mkenya Kenya naye, lakini jihadhari sana unapo Kenya Kenya, na maana kwamba unacheka cheka mpaka magega yanaonekana.
Okay.
Sasa ninapo Kenya Kenya hapa na huyu Mkenya huyu Mlama huyu, nakuulizaje, which way forward for our health sector?
Mimi kama Mkenya, Mkenya by naming and Mkenya by citizen, jua ni kinaya ya kwamba serikali ya Kenya yagharamika vikubwa sana kuwafunza madaktari, to train doctors.
Naam. Ndio.
And then jua ni kinaya, it's ironical that after wamesha wafunza madaktari yao, hawezi to hold them back in our country Kenya for them to serve. Kwa sababu as in it's not good, it doesn't make sense wao wa spend pesa and then hawezi spend the same amount of money or even less kuweka hizi vifaa ambazo zinahitajika kwa hospitali zetu za Kenya. Kwa sababu mi siwezi toka nchi yangu Kenya niende kwingine, ndio naweza kuwa nikitamani kufanya hivyo, kwa sababu hapa at least utakuwa na chance ya kupractice masomo ambayo ulisoma.
Kweli.
Hapa Kenya utasoma ndio this international education in health, lakini ukienda Kenya sasa kwa vifaa ambazo ziko Kenya kwenyewe hautaweza kuapply what you've learned.
Oh, Mkenya, if I got you right, you mean that you are really not utilizing what you really Kenyans don't really utilize their doctors well in terms of whatever.
Yes, the Kenyan government, it does not utilize, is not utilizing its doctors well, as in it trains them, it equips them very well to international standards and levels.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
But when you go to the Kenyan hospitals up in Kenya, hazina facilities kabisa, Below par kabisa.
The level is below par.
In that your level, your intervention range is higher than what is provided for you to help intervene. So utaenda hapo kusupervise watu wakikufa.
Huh? I can see you nodding.
Bila shaka amenena jambo ambalo ni muhimu sana.
Yes.
Serikali inajitolea sana, inajizatiti sana kuwasomesha madaktari, inapeana pesa na kila kitu. Baada ya kuwafunza madaktari kiwango cha international levels, unaenda pale hospitalini, vile vifaa ambavyo umepatiwa havikuwezeshi kabisa kutumia ile elimu uliyopatiwa, na hiyo ndio inafanya madaktari wagome, kwa sababu unaambiwa ya kwamba ukiona mgonjwa na namna hii namna hii, fanya hivi na hivi na hivi, lakini ukiona mgonjwa huyo katika hospitali, yale yote ambayo ulifunzwa huwezi kuyafanya, si kwa kuwa huyajui, lakini vile vifaa unahitaji kufanya hiyo hamna.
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 Swala la vifaa limegonga vichwa vya habari sana. Kwa hivyo mzozo huu wote uko katika vifaa na maslahi ya madaktari. Kwa hivyo ningependa Daktari Kairithia tueleze kwamba vifaa hivi ni, kwa mfano vifaa vya aina gani na ni kipi ambacho kitafanywa ili vifaa hivi vipatikane?
Nafikiria wakati huu ni vizuri niguzie maneno ya mkataba ambao serikali ilisaini na madaktari wa Kenya mwaka wa 2013.
Naam.
Na ukiangalia mkataba unaona iko very comprehensive, ya kwamba inaguzia kila mahali, inaguzia maneno ya kulipa madaktari, maneno ya kuwawezesha kufanya kazi, kuwapatia vifaa, maneno ya kuwa discipline ambao ni wanalegea kazini ambao, ama wengine ambao wanavunja sheria. Inaguzia maneno ya kuwa transfer na kuwasomesha wapate elimu zaidi, ile inaitwa specialized training. Manake kama taaluma yetu ya reproductive health, unapata Kenya iko na kama gynecologist around 400.
Aha.
Na madaktari 400 gynecologist wanahudumia more than 40 million Kenyans. Na unapata wengi sana walisukumwa nje ya serikali na hii maneno tunaongea kuhusu. Kwa hivyo wale ambao wanahudumia Mkenya wa kawaida kama mama mboga hapo sokoni, unapata ni kama gynecologist around 200. Na hii haiwezekani kutimisha malengo ya serikali iwapo utakuwa unasomesha watu wanatoka wanaenda. Kwa hivyo hiyo mkataba walikaa chini wakaongea, wakasema ni vizuri tuangalie staffing, ni vizuri tuangalie stocks kwa pharmacy, theater, wards and hospitals. Ni vizuri tuangalie disciplinary procedures ili usipate either kuna madaktari ambao wanalegea kazini na hawapatiwi discipline, ama kuna wengine ambao wanafanya kazi yao vizuri lakini wanakuwa penalized ama wanasumbuliwa kwa misingi ingine kama ya kikabila, kidini ama ile inaitwa sexual discrimination. Kwa hivyo hii ni mkataba ambao ilinuia kuleta sanity katika afya ya umma, public health. Na ndio unaona vile ilitiwa sahihi, madaktari wamesema kamwe hawatabanduka kabla haijatimizwa ama hatujapata njia ile tutaambiwe itatimizwa namna hii ama namna hii. Kwa sababu kwetu sisi madaktari tunaona hiyo mkataba iko na solution to all the problems that we've been facing as a country and as a profession. Sio vizuri kuona mwenzako akichangisha pesa kila wakati akienda India, na anaenda India kufanyiwa renal transplant ama kufanyiwa back surgery ama brain surgery, ambayo unajua kuna wenzetu ambao wanaweza fanya hiyo surgery hapa hapa Kenya, lakini hakuna vifaa na hata wakitaka kufanya hawawezeshwi na serikali.
Aha. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo Mkenya ameongea kuhusu kwamba kuna wale oncologists wako 400 peke yake, alafu wanahudumia gynecologist, wale ambao wanahudumia kina mama wajawazito na kadhalika katika masuala ya uzazi.
Gynecologist. Naam. Naam.
Sasa gynecologist wakiwa 400 pekee, Alafu hapa kuna serikali ambayo inajipiga kifua inasema kwamba inaweza ikafanya nini? Ikawafuta madaktari kazi. Kwa hivyo una lipi la kushauri serikali?
Kuwafuta madaktari, kusema ukweli, it's better said than done. 'Cause hauwezi sema utafuta kisha wataenda wapi? Ni rahisi sana madaktari kutoka Kenya waende wafanye kazi nchi zingine, na ni ngumu wao wengine wakuje Kenya kwa sababu wanajua hao ni madaktari wanajua nini inatendeka hapa katika hospitali za Kenya.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unapowasikiliza kwa makini sana hawa madaktari ambao wanazungumza nao, basi wanasema kwamba ni taaluma ambayo imefanyiwa mzaha, lakini mzaha huo haupaswi kuwepo kwa sababu afya ni muhimu, na ndiposa basi ninazungumza naye Daktari Kairithia ambaye amekuwa akihudumu katika kazi hii kwa muda wa takriban miaka 10 iliyopita, na sasa niko na wanafunzi vile vile ambao wangependa kuingia katika taaluma hii, lakini wanasikitika kwamba taaluma hiyo imeingiwa na dosari fulani ambayo wangependa irekebishwe haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo wewe bado una matumaini kwamba mambo yatakuwa shwari?
Bila shaka nina matumaini. Inaweza ikachukua mwaka mmoja, miaka 20, karne, lakini kuna matumaini. Kenya inasonga mbele na tutazidi kujitahidi, tutazidi kueleza serikali shida zilizopo, na tunajua ya kwamba wanaweza wakakana, labda wengine wanakana wakijua ambacho wanafanya, wengine wanakana kwa sababu hawana ujuzi, lakini jambo moja ningependa kuambia, kumbukumbu za historia zitawahukumu. Kumbukumbu za historia zitawahukumu. Ni jukumu lao kuhakikisha ya kwamba zinapowahukumu, ziwahukumu kwamba walifanya jambo linalofaa.
Kwamba history will judge them.
Bila shaka.
Asema hapo mnalaani watu bwana.
Hatuwalaani.
Kwa hivyo sasa tufanye vipi? Manake tukiangalia hali halisi ni kwamba uchumi wa Kenya pia hauko mzuri sana. Kwa hivyo pamoja na kwamba wanataka daktari ambaye yuko juu zaidi alipwe shilingi milioni ngapi, hamuoni kwamba you are asking for too much? Okay, nyinyi sio officials wa KMPDU, but try to be in the shoes of the government. Yes, wacha nimuulize Daktari Kairithia.
Wacha niseme ile kitu imenihuzunisha sana wakati huu ni kwamba Mkenya wa kawaida amejipatia shughuli na unapata ajali isipokuwa wakati yeye ni mgonjwa. Hii ni jambo ambalo tunataka kuambia serikali ya kwamba it is time to be accountable. It is time to play their role. Kwa sababu unapata upande mmoja wanasema health is an essential service. Essential ni zile services ambazo huwezi ukaishi bila, kama education na security. Health pia imewekwa kwa hiyo category. Lakini vile unaona wakitreat hii sekta ya afya, unapata wanaitreat like any other thing, eh? Ndio unaona mzozo kama huu umechukua 80 days na bado watu wanazungukana tu, wanafanya sarakasi, wengine wameenda kwa mitandao kuwatusi madaktari, kueneza propaganda na kuchochea wananchi. Na wananchi ambao wanachochewa hawajiulizi kwa nini daktari alikataa kuongezewa pesa kama 40,000, akasema lazima ulete vifaa. Kwa sababu tunajua hata ukipatia daktari pesa lazima kuna vitu zingine ambazo unatakana utimize.
Daktari Kairithia, bila kupoteza mwelekeo wa kipindi, tuko kwenye Dau la Elimu. Hebu tugusie swala hili kwa kuangazia enzi zenu. Enzi zenu na sijui kama ilikuwa ni rahisi sana kupata alama ya A ili uende katika taaluma ya udaktari.
Wakati wetu ungepata alama ya A kama 10 in the country, The whole country.
The whole country. Ndio.
A minus ungepata less than 20.
Achia hapo. Alafu sasa siku hizi kabla ya Matiang'i kuja ilikuwaje?
Tumeona floods of these grades A and A minus.
Floods.
Yeah, Zimefurika.
Mafuriko.
Na kuna zingine ambazo zilikuwa halali na zingine zilikuwa za wizi. Manake kuna watu ambao walitia bidii wakapata hizo alama bila wizi wowote. Na kuna wengine ambao waliiba mtihani ama walifanya vituko ndio wakapita. Lakini hiyo pia imechangiwa na ile hali tuko, kwa sababu
Labda wachie hapo tu nije kwa hao vijana. Ulikuwa shule gani? Kakamega High School.
Kakamega High School.
Mwaka gani ule ulifanya KCSE?
2010.
2010. 2010 kulikuwa na A kama ngapi hivi katika jamhuri nzima ya Kenya?
Ziko nyingi?
Jamhuri nzima ya Kenya,
Tuachane na Kenya, Kakamega High School.
Kakamega tulikuwa na 4 peke yake.
Oh.
4. Tulikuwa wanafunzi 253. Tulikuwa 4 pekee na A.
Na A.
Naam.
Wote mkaenda medicine.
Ni kama wote tulienda medicine apart from mmoja ambaye alikuwa engineering field.
Engineering. Na shule yenu ilikuwaje?
Shule yetu ya Nakuru High tulikuwa na A 33.
33 A's. Nakuru High School.
Na kwa hao watano pekee ndio tulienda kule medicine.
Ndio. Medicine.
Wengine walitaka, lakini ilibidi sasa zile A ni kama zilidhalilishwa, wakachukua zile A za juu peke yake.
Za juu peke yake. Kwa hivyo kulikuwa na lot of A's, kwa hivyo sasa ikabidi sasa zile zikawa dilute.
Ikabidi wamepandisha kiwango cha kuingia kule.
Na wale ambao mlienda mkafanya medicine bado mnaendelea wote ama kuna wengine washachujwa?
Hapo sasa ndipo tatizo lipo, na tunashukuru Bwana Magoha na Bwana Matiang'i kwa sababu tuliingia pale mwaka wa kwanza wanafunzi 600 katika lile darasa iliko tu pale Chiromo, nyuma tu ya Chiromo, the famous Chiromo Mochari.
Naam. Ndio. Yes.
Leo hii wanafunzi ambao wameingia mwaka wa 4 ni wanafunzi 380.
Almost half wamechomoka.
Kwa hivyo ukisema ni pale mwaka wa 6 watu kugraduate, unaweza fanya hiyo hesabu uone bila shaka kulikuwa na hitaji ya kwamba ile grading system na examination system ikuwe na complete integrity, ili serikali isikulipie mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kisha unashindwa kukamilisha.
Yes.
Hiyo ni pesa ambayo, hiyo ni pesa ya umma imepotezwa.
Daktari Kairuthi, ina maana kwamba kumbe kuna wengine ambao walikuwa wanapata hizi grade lakini kumbe si zao. Kwa hivyo anaenda katika kozi ambayo hawezani nayo.
Ni sisi tu, najua hawa watu wanaishi kati yetu ni Wakenya, na unapata vile muda imeendelea watu wamependa sana maneno ya wizi.
Naam.
Sasa unajua hata hao wanafunzi si ati wananunua mtihani wenyewe. Kuna mtu anaenda ananunua anawapatia. Kwa hivyo ukilaumu mwanafunzi, you're looking at a smaller picture, lakini unapata there is a bigger picture which is a corrupt society.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo unaridhika na hatua iliyochukuliwa na Wizara ya Elimu kupitia kwa Daktari Matiang'i kwamba akaangusha shoka pale katika baraza la mitihani, watu ambao wanakuwa wanaonekana kama the cartels of wizi wa mitihani wakatolewa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa, are you okay kwamba the system is now running smoothly?
Siko okay, manake unapata kwa hao watu ambao walianguka, kuna wenye walianguka si ati walikuwa waanguke. It's the systems and the processes. Kwa sababu ukiangusha hiyo shoka inakata wenye waliokuwa na wenye wasiokuwa.
Naam. Okay.
Kwa hivyo kuna watu ambao walipata alama kidogo, si ati walikuwa ni wajinga ama hawakusoma vizuri.
Naam.
Hata ile kutetemesha mtu kufanya mtihani amesimamiwa na askari ako na bunduki, unajua hiyo sio jambo la kawaida.
Askari bunduki.
Lakini moving forward unapata we hope that the system will separate, kwa sababu sio lazima kila mtu afanye hizi professional courses. There are other courses ambazo mtu anaweza ingia na atengeneze living from there.
Aha. Sasa kwa hivyo kwa ujumla, Mkenya Mlama, watu wa Kenya wanahangaika pale nje. Sijui kama mmechukua fursa yenu labda na kueleza kwamba madaktari wenzenu kwamba warudi kazini wakati wanaangalia maslahi yao. Manake unapokuwa umeenda shule, elimu inapaswa kukupatia yale maarifa ya kwamba ujue kwamba what we are doing is wrong, what we are doing is right. What we are doing is not showing integrity. Sijui mnaonaje? Is there integrity when you people now run away from those patients there and
Najua ni rahisi sana sisi kama Wakenya kuhesabu vifo vya watu baada ya mgomo kuanza, but we are blind to vifo ambavyo watu ambao walikufa because of the facilities in Kenya. There are many lives that have been lost that would have otherwise been saved na kungekuwa na facilities za kuwaokoa.
yeah.
Ni rahisi sana sisi kuhesabu na kisha kulimbikizia huu mgomo, hii lawama kupewa madaktari, lakini tunasahau the greatest, the oppressor here ni serikali na si madaktari. Kwa sababu ndio ukishaenda huko inakufaidi nini wewe kama daktari kuona mtu akikufa?
Yes. Aha.
Unamwangalia akikufa, ndio unaweza kumuokoa, lakini wamuona tu akikufa kwa sababu hakuna zile facilities, hakuna madawa.
Aha.
Unaona?
Aha.
As in haikusaidii kabisa. There's no joy in you going back to supervise death.
Njenga, naomba nikuulize kwamba tulikuwa tunaona mafuriko ya A's na sasa tunapokuwa tunaona kwamba sasa zimepunguzwa, umeridhika kwamba sasa angalau taaluma yenu itakuwa na hadhi ambayo inapaswa kuwa nayo?
Ndio.
Manake you are almost having quacks joining you with the purported A's, kumbe those A's are quite wanting.
Labda ambalo ningesema, ningesisitiza ambayo daktari amesema ya kwamba tunatumai huu ni mwanzo tu. Kuna mambo mengi ambayo katika elimu ya Kenya tunahisi ya kwamba hayafai kuwa hivyo. Ukiangalia elimu ya Kenya ilikuwa imefika wakati ukikosa alama ya A ama alama ya kuingia chuo kikuu ni kama umeambiwa hufai kuwa binadamu tena. Na ukweli ni nilitoka shuleni, nilipata alama ya A, lakini kuna wanafunzi wengi walio na uwezo tofauti, vibali mbalimbali na vyangu, na kuna wengine walikuwa pale uwanjani wanafanya vyema kuniliko, wengine walikuwa music team wanafanya vyema kuniliko, lakini ikifika mtihani the only criteria wanatumia kutu grade ni namna unavyofanya darasani. Hiyo nilihisi ya kwamba na ningali nahisi ya kwamba si haki. Na hivyo hata ambapo Bwana Matiang'i anaendelea kusafisha elimu na kubadili mambo, tunatumai ya kwamba suluhu la shida ya elimu si kupunguza A peke yake, ni pia kukubali ya kwamba kuna vipawa na namna mingi zaidi ambavyo mtu anavyoweza kujiendeleza bila tu kutumia uwezo wake wa kisayansi na hesabu.
Daktari, labda tukimalizia, Daktari Kairithia, kuna wale wanafunzi ambao wanaitwa interns katika hospitali zetu. Sijui kama wanafanya kazi ambayo inaridhisha wakati sasa madaktari wako labda wameenda mgomo, wanapohusishwa katika hizo kazi ambazo bado hawajazimudu vizuri.
Vile tunaongea kwa sasa mpaka hao interns. Unajua interns ni madaktari ambao wamehitimu, wamefanya mtihani wakapita, lakini tofauti yao ni vile wanafanya kazi under supervision.
Yes.
Sasa ukipata mwenye anawa supervise ametoka ameenda strike, huwezi ukakaa hapo ukisema wewe ni intern na unafanya kazi. Kwa hivyo kwa sasa hata hao interns hawafanyi kazi. Kila daktari ameenda mgomo mpaka wakati ambapo mgomo itaisha. Iwapo kuna wenye wanafanya kazi bila usimamizi ama supervision, hiyo ni hatia kwa sababu wanavunja sheria na izingatii maadili ya ile.
Sasa nasimamiwa na nani? Manake sasa watu wamegoma bana.
Kwa sasa interns wote, in fact interns wote manake hao wameajiriwa na serikali kuu, national government, pia wao in fact hao ndio walitangulia kugoma. Manake unaona kuna wenye walikuwa wamefanya kazi hata miezi 6 bila malipo, kila siku unakuja unafanya kazi unaenda for 6 months. Sasa hao ndio walitangulia kuenda mgomo, na kwa sasa hakuna intern ambaye anafanya kazi.
Okay. Kwa kumalizia, kila mtu sekunde tano tano, ningeanza na wewe ndugu Njenga. Tuelezee kwamba what way forward?
What way forward? There is a problem and the solution to the problem is the solution. Hakuna haja ya kuhepa na kupiga huku na huku. Shida ni afya. Inabidi serikali ikae ieleze namna ambavyo itatatua shida. Madaktari wamejitolea, wamekubali kusoma, kujitahidi, wamekataa kuhama nchi yao, wanaipenda jinsi viongozi wanavyokiri pia wanaipenda. Ni huu wakati ambapo kila mtu athibitishe ya kwamba anapenda nchi yake, wasaidie afya ya Wakenya, afya ya mwananchi wa kawaida, na bila shaka tunatumai tutasonga mbele.
We keep on training more doctors in Kenya?
Yeah, as at now kuna deficit ya madaktari Kenya, wengi wanahitajika. So it only makes sense we keep on training medical practitioners in Kenya. And way forward yangu ningesema kwamba Kenya pesa nyingi hupotea sana katika ufisadi na hakuna mtu hulia, watu wengi hulia. Lakini unapata penye pesa inafaa itumike like to improve the health sector, everyone is now blaming the doctors for not going to work in the mess ya hospitali sasa Kenya. Pesa Kenya itumike vizuri, ni ushuru wetu ambao huwa tunatozwa, na tungependa serikali ikaweze kutumia vizuri hizi pesa hizi kwa manufaa yetu si wenyewe.
Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, nimekuwa na madaktari hapa ambapo katika kipindi cha Dau la Elimu hivi leo basi Tumegusia kwa kina sana elimu ya daktari, kwamba elimu yake inahusiana na mambo yepi na vipengee vipi ambavyo wanapitia katika mafunzo yao, na wenyewe wametuelezea, maanake wao ndio wataalamu wanaohusika na masuala ya upasuaji katika hospitali zetu na kadhalika, na namna ya kuangalia miili ya watu katika hifadhi za maiti na kadhalika.
Asante.
Kwa hivyo tumewasikiliza, na ikiwa basi pale nje washikadau wamewasikiliza, basi wanasema kwamba elimu yao ni elimu ambayo haipaswi kuletewa mzaha, na si kwamba elimu ya taaluma zingine ni mbovu, lakini wao pia wanasisitiza kwamba pamoja na kwamba kuna taaluma zingine, lakini taaluma yao pia lazima ipewe uzito kama ilivyo katika nchi zingine, kwa sababu wanasema kwamba elimu yao ni elimu ya kimataifa. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi chetu cha Dau la Elimu. Rebecca Muiruri ambaye ni mwandalizi mwenzangu wa kipindi hiki, bila kumsahau mwelekezi wangu Xavier Ouma na wapiga picha wetu wote Langat na kadhalika, wetu wote tu ambao wako hapa, kina Murume wako pale. Kwa hivyo tumewaletea kipindi hiki tukiwa hapa katika chuo cha anuai cha the Kabete National Polytechnic kwenye kipindi cha Dau la Elimu, ambapo tunasema kwamba kipindi cha Dau la Elimu sasa kinaondoka nje ya studio, kinakuja kwako hapo katika taasisi yako ya elimu. Jina langu ni Frank Otieno, kwa niaba ya wenzangu wote, kwa heri.